Naam, habari gani mtazamaji wa Selous TV? Hapa tuko Liuli, wilaya ya Nyasa, sehemu ambayo tuko nyumbani kwa chimbuko kabisa la akina Mbwana Samatta, mchezaji wa soka la dunia sasa hivi. Wengi walikuwa wafahamu Mbwana Samatta ametokea wapi. Ziko historia mbalimbali ambazo zinaeleza Mbwana ametokea huku, wengine wanasema ametokea huku, lakini sisi tumeamua kukuletea uhalisia kabisa wa Mbwana Samatta ametokea wapi. Na hapa ni Liuli, katika wilaya ya Nyasa iliyoko mkoani Ruvuma, ambapo ndipo inasemekana chimbuko halisi la mchezaji nguli wa dunia, soka la dunia, Mbwana Ally Samatta ni hapa, na sisi tumetia mguu hapa kuhakikisha kwamba tunakuonyesha. Tumefanya mahojiano na wazee hawa ambao ni asili kabisa, wanajua historia vizuri ya Mbwana Ally Samatta.
Mbwana Samatta, wewe sijui ni kaka yangu, sijui tunaitanaje, maana hata tujuani. Uje Liuli, uje ule samaki hawa hapa, samaki wazuri kutoka Ziwa Nyasa, samaki watamu, wana ladha mzuri. Acha tu kula samaki wa maji chumvi.
Bwana Samatta jaji na baba, mtu na baba yao, baba zao, mtu na mdogo wake. Baada ya hapo, huyu mdogo wake huyu wa baba alienda wapi? Alienda huko Moshi. Sisi baada ya kukaa huku, baba kutafuta maisha akaenda Tanga. Yule wa Moshi alivyosikia ndugu yako yupo Tanga mjini, akawa amemtuma mtu, nenda Tanga mjini, Tanga hoteli, ukamchukue mdogo wangu na watoto wake waje hapa niwaone, tumeachana muda mrefu. Kweli baba akatufungasha sisi na mama na yeye mwenyewe tukaenda kule Moshi. Nako sio Moshi mjini, Jipe. Tumefika Jipe tukamkuta yule baba. Baada ya kumkuta yule baba akawa ameoa, dini amebadili, ni Muislamu. Watoto tuliowakuta pale alikuwa Elizabeti, alikuwa Kanduli, alikuwa Ali, alikuwa mwingine nani? Zao. Ndio tuliokuwa tunacheza nao sisi hapa. Mimi na kakaangu yule pale. Baada hapo si tumekaa kaa kule, baba akasema mi kwa vile ni mfanyakazi narudi kazini kwangu. Ndio tukawa tumerudi tena wapi? Mjini
Moshi, Tanga.
Tanga. Tanga. Basi tukawa tumekaa huko Tanga. Baadaye baba akasema mimi saa hizi naacha kazi narudi nyumbani Liuli. Ndio.
Kwa maana hiyo Jaji Mkuu Samatta ni kaka yako amesema.
Mtoto wa baba mkubwa.
Alafu na Mbwana Samatta ni mtoto wa
Yule itakuwa ni babu yake, mimi nilikuwa namuita baba. Sasa yule baba si amezaa mtoto Ali. Unanielewa? Yule Ali naye si ndo amezaa mtoto huyo sasa. Mbwana nani huyo?
Maanake anaitwa Mbwana Ali Samatta.
Sasa mimi sijui namuita nani?
Sawa, tumekuelewa.
Sijui Kitengula, sijui.
Lakini kwa ujumla mama, asili yao au wakina Samatta ni Liuli.
Tazama. Bwana
Waje wapaone nyumbani pao kwa nani, kwa babu zao, kwa babu yao mzee Meswini Samatta. Aje
waambie ni wapi? Yani waje wapi?
Liuli, waje hapa Liuli, kitongoji cha Mungi juu. Tena mimi nipo barabarani tu, wala sio mbali na nani au huko wapi. Waje wapaone hapa mji wa babu yao Meswini Samatta.
Naitwa Herbert Andrew Samatta, mkazi wa kijiji cha Liuli, Mungi Juu.
Ndio.
Katika kina Samatta, huyu jaji ni kaka yetu sisi, Akina Samatta na Mbwana yule mchezaji ni kijana wetu akina ukoo akina Samatta, babake ni Ali Mbwana Samatta. Kwa hiyo cha kusisitiza ni kwamba wao wasisahau huku kwao, ikiwa kama Ng'ombo, kwa sababu Barnaba Samatta kwa wajomba zake ni Ng'ombo akina Kayuza, kwa babake ndo akina Samatta. Kwa hiyo nasisitiza wasisahau kwao, kwa babu zao walikotoka. Kwa hiyo waje hapa Liuli, watatukuta sisi vizazi vya mzee Samatta, Methwin Samatta, tupo hapa Liuli.
Kwa majina naitwa Modesta Dennis Katumbi. Mimi ni mjukuu wa mzee Meswini Samatta. Nimezaliwa Liuli, kitongoji cha Mungi Juu. Rai yangu ni kwamba familia yoyote inatakiwa wazazi mwe mnatoa historia kwa watoto zenu na wajukuu zenu pia, ili familia ziwe zinafahamiana. Tumeona familia nyingi wanafanyana matukio ya ajabu kwa kutokufahamiana. Sisi akina Samatta tuko wengi sana, wajukuu akina Samatta. Lengo kubwa ni kwamba popote walipo akina Samatta tutafutane na pia tukumbuke nyumbani kwetu. Sisi tuko Nyasa, tunawakaribisha sana Samatta yeyote aliyepo sehemu yoyote, aliyepo Moshi, aliyepo Tanga, aliyepo Kyela. Nilishafika Kyela nikapata tetesi kwamba pale kuna ndugu zetu akina Samatta, lakini kwa kutokufahamiana tulishindwa kuwa na ukaribu. Kwa hiyo Samatta yeyote aliyepo sehemu yoyote tunawakaribisha Nyasa ili tuweze kukutana na kufahamiana zaidi, hata vizazi vyetu visiweze kupotea. Maana sasa hivi tunaona vizazi vingi vinapotea kwa kutokufahamiana. Wengi wanaoana ndugu kwa ndugu kwa kutokufahamiana. Lengo letu ni kwamba akina Samatta sehemu yoyote kama mnatusikia, tunaitamani sana tukutane ili ukoo wetu uendelee kuwa mkubwa zaidi. Karibuni Nyasa, sisi tuko Liuli. Nyasa ni kuzuri, Nyasa kuna ziwa, Nyasa kuna vivutio vingi sana. Pia tunahitaji uwekezaji. Akina Samatta wale ambao Mungu ameweza kuwasaidia na kuwa na mkono mrefu wa pesa, tunawaomba mje muwekeze Nyasa. Sisi ndugu zenu tupo huku, tutaangalia rasilimali zenu. Asanteni, karibuni sana Nyasa.